Dadi, unakuja nyumbani kwetu bila taarifa?
Mke wangu, yaani kwa miezi yote hiyo ambayo umekaa huku kwenu, mimi nikajua ukiniona labda utani wao mume wako utasema mume wangu nimekumisi. Mke wangu.
Kwa hiyo hata kama sijui nimekumisi, sijui nimefanyaje, ndio uje nyumbani kwetu bila taarifa? Kwenu hapa? Nakuuliza wewe, kwenu hapa?
Lakini mpenzi wangu, yaani nisikilize mke wangu. Eh? Wewe si mke wangu lakini. Alafu mimi nimekumisi, kuna vitu vingi inabidi tukae chini tuongee.
Yaani mijanaume mingine ya ajabu. Nipishege mimi nikapumzike, nimechoka.
Wifi, ujue jana umetuaibisha mimi na kaka yako. Hivyo kwa nini unamdharau mumeo kwa ajili ya mwanaume tu?
Yaani hivi mimi sijui nimeroga mwenzio. Unajua simpendi sana dadi. Yaani katika moyo wangu ameshakufa kabisa.
Amekufa kivipi?
Nikimwona tu najisikia mpaka kutapika.
Wifi, dhambi hiyo ujue. Yule mumeo, afu tena mume wa ndoa. Usiadaike tu kwa niaba tu hao wanaume tu wapita njia. Wanaume wanadanganya. Usiache mbachao kwa mtara upitao.
Tena wifi, nilikuwa naomba nikutume au nikuagize. Kamwambie kaka hivi, amwambie dadi aniandikie talaka.
Kwa hilo sitoweza. Hata huyo kaka yako hatajua mimi na wewe letu moja. Kama umpendi mumeo wewe, sio mimi. Mume wangu nampenda na ndoa yangu pia naipenda. Wangu, hii mboga ya leo nitakavyoiunga, utakula mpaka ujing'ate.
Mke wangu wewe kwa jiko tena? Wala sina mashaka na hilo. Vipi kazi yangu nilokupa? Umeongea naye?
Nimeongea naye lakini mdogo wako anaonyesha kutojali kabisa.
Kwa hiyo amesemaje?
Ninachokiona ndani yake ni yeye kutomjali kabisa dadi. Mimi naona aibu na anguko katika familia yetu. Mume wangu, mimi ninachoona, kaa naye mwenyewe, huenda wewe hatakuogopa.
Amekwambia jana alilala wapi?
Hakuniambia kama alikuwa wapi, na wala hahitaji kusikia hata hizo habari za dadi.
Hivi wifi yako atakuwa amepatwa na nini?
Mimi sijui.
Watende, hivi unahitaji nifanye kitu gani ili uamini kuwa mimi nakupenda?
Unanipenda? Hivi Najma, wataka nikufanyie nini ili ujue kwamba mimi sikupendi? Na chengine, mimi ni mwanamke ambaye niliyejitunza kwa ajili ya mwanaume huyu mmoja ambaye atakayekuja kunioa mimi, na si kwa ajili ya mpuuzi kama wewe.
Lengo langu mimi ni kukuoa wewe, au unahisi kwamba mimi siwezi kukuoa?
Kunioa? Ni heri nikae bila ndoa kuliko kuolewa na mwanaume kama wewe ambaye wasichana wote warembo hapa kijijini wameona tupu yako.
Watende, mimi nakupenda kweli ujue.
Hayo ni maneno ambayo unayatumiaga kwa hao warembo ili kuonesha tupu yako.
Watende, mimi natangulia, ndoo ishajaa.
Hivi mwana, mimi ni kosa gani kubwa ambalo nimekufanyia wewe? Au kitu gani kikubwa ambacho nimekosa ambacho tunashindwa kuelewana mpaka muda huu?
Dadi, naomba unisamehe kwa hichi nitakachokizungumza hapa. Dadi, naomba uniache.
Nikwache?
Dadi, niache. Kwa maana mimi ni msaliti. Tena msaliti ninayekusaliti na mwanaume wa hapa hapa kijijini. Kwa dadi, naona kama ukiendelea kuwa mimi mke wako utazidi kuumia tu.
Sawa mke wangu, sawa. Kwa hiyo ukaona ndo sahihi kuniambia hivyo? Kwani ungeniomba msamaha mke wangu ingekuwaje? Bora ungesema mume wangu nisamehe, nimekosa. Mimi ningekusamehe tu mke wangu. Ila hata hivyo nimekusamehe tu mke wangu. Mimi ninachoomba kesho tuondoke, turudi zetu nyumbani.
Mwanaiba,
Abe,
hivi ni nini maana lile vanga lililounguruma siku tatu katika uwanja?
unamaanisha nini kaka?
Umewatukanisha mabibi, mababu, makungwi pamoja na wafunda mahala kwa hicho kitendo ambacho wanachokionyesha.
Lakini kaka,
Lakini nini? Lakini nini? Ndivyo mke wa mtu anapotakiwa aishi hivyo? Mbona unitia aibu? Kwa nini unanizalilisha?
mi dadi sijamuita, amekuja mwenyewe. Kwani nimemuita huku mimi? Ah,
Kwa hiyo kama kaja mwenyewe, wewe dadi ni nani yako?
mume wangu
Sasa kati ya mwanamke na mwanamume anatakiwa kumpangia mwenzie ni nani? Sasa nisikilize. Nataka utumie usiku wa leo kwa ajili ya kumwomba msamaha mwanamume wako.
Kwa hiyo
mimi nasepa.
fanya hivyo basi bibi yangu, Kwa sababu nakutegemea sana katika hili ujue.
Nadil bwana. Unajua una matatizo wewe. Yaani unashindwa kuniamini mimi. Nimekwambia hivi, hilo swala lipo ndani ya uwezo wangu. Sasa unafikiria nini? Yaani unawaza nini?
Basi sawa. Ila yote na yote jua nakupenda sana.
Mimi pia. Kwa heri bwana.
Utakuja kuniua wewe.
Nadir,
Ndio kaka.
kwa nini unanitukanisha hivi? Kwa nini unanivua nguo hapa kijijini? Ina maana wewe unajifanya hujui kama Mwanaiba ni mke wa mtu. Sasa kwa taarifa yako, mume wa Mwanaiba yupo hapa kijijini, na Mwanaiba hamtaki mume wake kwa ajili yako wewe. Kila kuchapo maongezi yake mdomoni ni kudai talaka. Ikifikia Mwanaiba akagewa talaka, basi ujijue una jukumu la kukaa na Mwanaiba pale nyumbani kwako. Hawezi kukaa kwangu pale. Umeelewa?
Sawa bro, mimi nimekuelewa. Lakini ukweli ni kwamba Mwanaiba mimi ananipenda sana. Na historia ya maisha yetu kwamba ni ndefu sana, hatujaanzia leo wala jana. Ila nitajitahidi kwa sababu yako ili niweze kuachana na Mwanaiba. Nitazungumza naye. Mimi naamini itawezekana.
Huwezi. Huwezi Leonardo. Wewe tayari umeshachonga mzinga na asali ndio inatoka sasa hivi. Hayo ni maneno tu, lakini huwezi kuachana na Mwanaiba. Nani, embeba vaa viatu ambavyo mimi nimevivaa. Wewe ungekuwa ndo dadako Mwanaiba, alafu ameolewa, alafu kuna mshenzi tu kama wewe hapo unaniambia eti Mwanaiba ananipenda sana. Kwani kijijini wanawake wameisha hapa? Mpaka mke wa mtu. Yaani hivi unajisikiaje mimi kuniambia wewe dadangu anakupenda aliyakuwa dadangu ni mke wa mtu? Alafu eti wewe nitaongea naye tuachane. Huwezi Nadia. Usijiongopee na usiniongopee pia. Wewe umeshachonga mzinga na asali huu ndio muda wake inatoka. Huwezi kuacha. Unachokifanya wewe hiki unalolianzisha, mimi nikija kumaliza nitaonekana mbaya kama lilivyo jina langu. Unachokifanya ni kunitafuta lawama. Sasa wewe endelea.
Kaka, kwa ajili yako nitajitahidi kuongea naye katika hili.
We kaka eh. Samahani. Habari yako bwana?
Salama, sijui wewe.
Sura yako kwangu sio ngeni. Nadhani nishakuonaga na ubaya.
Ah, yeah, ni shemeji yangu yule.
Oh, wewe ni mume wa mwana?
Yeah, ni mke wangu yule.
Pole kwa, ila hongera kwa kuwa na mke mzuri. Ila nilikuwa naomba kitu kutoka kwako. Nina shida na ubaya.
Kwani wewe hauna namba yake ya simu?
Ni kweli na namba yake ya simu, lakini nikimpigia hapokei.
Sasa kwa hiyo wewe unataka nikusaidie hija?
Ninachohitaji kutoka kwako, ufikishe hizi salamu, ukamwambie kwamba nipo tayari kwa jibu lolote linalotoka katika mdomo wake, ili niweze kumtoa ule mzigo wa misumari niliyomtwika katika upala wake.
Sawa, mimi nimekuelewa. Kwa hiyo una lengine au ndo hili tu?
Hamna jengine, ni hilo tu.
Sawa, tamfikishia ujumbe.
Haki ya Mungu. Unajua una matatizo.
Unajua nilikwenda kumwomba msamaha alisemaje? Najua ulishauchonga mzinga, kwa huwezi kukosa kulina asali. Yaani bwana yule
Kwa hiyo kakangu kageuka tena, yeye ndo mtoa mesali tena.
si ndio madai yake?
Ka? Kaka ana matatizo yule. Alafu baby, unajua nini? Naomba usiniache. Kwa sababu unajua kabisa mimi naomba talaka kwa sababu yako. Kwa hiyo ukiniacha nahisi kama nitakufa vile.
Mwana bwana. Sasa mimi naanzaje kukuacha kwa mfano? Uzuri uliokuwa nao na vyote ambavyo unavyonipatia. Wewe unadhani naanzaje mimi kukuacha?
Unaweza ukabadilika.
Labda tu itokee mimi nimekufa. Sawa? Au itokee tu nimepotea katika ulimwengu, kweli nitaweza kukuacha. Lakini kwa hivyo mama, nakupenda kiukweli.
Baby, mimi nataka niondoke bana.
Mbona mapema sasa?
Mapema muda wote niliokaa hapa. Afu leo nina kazi ya kuosha vyombo nyumbani. Maana natoka pale wifi ananiambia wewe urudi mapema huko uoshe vyombo, maana muda mrefu kweli sijaosha vyombo. Kwa heri bwana. Kwa heri, afu isitoshe nataka niwahi nyumbani leo. Nikaitishe kikao na yote yatakayojiri kwenye kikao nitakujulisha.
Basi sawa. Mimi nipinge nitakuwa nani? Kwa sababu vyovyote unavyovipenda mimi navipenda pia. Na unachokifanya mimi huwa nakifanya pia. Kwa hiyo kikubwa ni kuwa mwangalifu tu. Sawa?
Sawa.
Ila tambua kuwa nakupenda sana.
Mimi pia. Bye bwana.
Basi poa. Ukifika utanicheki.
Bye.
Ah, wewe mtoto wewe.